Kwa hiyo mimi haya mambo, baadhi ya haya mambo ndiyo yamenikera, ndiyo yamenifanya nikachukua uamuzi wa kwamba bwana, sijawahi kutamani kuwa mwanasiasa mimi. Sijawahi kutamani. Lakini katika umri huu na kwa sababu nimepona maradhi yaliyokuwa yananisumbua na kunifanya niishi kwa hofu, sasa nina uhakika kwamba mimi ni mtu ni mzima, kwa sababu siwezi kurudi tena kwenye maradhi, kwa sababu ile system yake ni kwamba ukikosea unaweza ukarudi. Lakini kwa nini nikosea alafu niishi kwa maradhi? Kwa hiyo mimi sasa hivi naweza nikatumikia katika umri wangu, ni prime age ya kwangu, hekima, busara nadhani sasa hivi zimekaa vizuri. Kwa hiyo mimi nimeamua kuingia kwenye siasa. Natangaza kwamba mimi Anic Rwegarulila Kashasha nitakwenda kugombea ubunge kwenye jimbo la Bukoba mjini. Ninazo sababu nyingi za kwa nini nifanye hivyo. Ninaelewa advantages za mkoa wa Kagera tulizo nazo. Ni mkoa ambao unapakana na nchi ya Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya. Lakini ukiangalia nyuma ya hizo nchi kuna DRC. Ukizungumza Burundi na Rwanda ni nchi ndogo, mnajua ni nchi ndogo. Kwa hiyo ina maana nyuma yake pale ndo kuna DRC. Kwa hiyo na DRC kwa sababu imo katika ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi kwa kuwa Bukoba tukitumia busara na hekima, sisi tunapaswa kunufaika zaidi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza ikaleta maana na manufaa makubwa zaidi sisi kama watu wa mkoa wa Kagera tukitumia kwa kutumia advantages tulizonazo, ikiwa kwamba ndio mkoa ambao sehemu kubwa ya ziwa la Victoria maji yake yalipo, na sisi hizi nchi Burundi, Rwanda zina riparians za mto Nile ambao uko kwetu, lakini na sisi kwetu unapita Uganda. Kwa hiyo wote tumo ndani ya Lake Victoria Basin. Kwa hiyo tuna vitu vingi tunaweza kufaidika navyo. Tuna soko la Uganda, tuna soko la Kenya Kisumu, kwa sababu kama ukitumia boti ukipita pale kwa maji kwenda Kisumu ni jambo rahisi. Kwa hiyo najua advantage ambayo tunazo, tuko well strategically located. Na unapozungumzia kwa mfano hub ya Afrika Mashariki, hakuna jinsi mkoa wa Kagera unapashwa kuondoka katika kufikiria jinsi unavyotaka kuipeleka Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa watu ili wai own. Kwa hiyo certainly najua jinsi gani, na mimi naingia kwenye siasa kwa nia na lengo la kwenda kujaribu kubadilisha brand ya politics. Tuondokane na wafanya siasa walaghai, wazembe, wavivu wa kufikiria, wanaofikiria mambo au vitu manufaa madogo madogo kama posho na kuitwa majina makubwa kama mheshimiwa na privileges nyingine labda pengine kama kukopeshwa magari, kama kupata kibali cha kupita VIP. Mimi katika utumishi wangu, kwa sababu nakwenda kwa hiari, siendi kutafuta mtaji, siendi kutafuta connections, kwa sababu connections ninazo hata bila kuwa ndani ya bunge. Hakuna mahala popote mimi naweza kataka kwenda nikashindwa kupata jinsi ya kwenda. Kwa hiyo kuwa na nafasi ya bunge kwa sababu tu ya kutafuta hivyo vya advantage, nadhani muda wake umepitwa na wakati. Mimi katika ubunge wangu nimecoil AK yangu mimi nitaitwa Akatanyukwile Tikoma. Mkoa wa Kagera, kwa msiofahamu, uliwahi kuwa na hali nzuri sana kiuchumi, kielimu na maeneo mengine yote. Ushirika uliwahi kufanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi jina langu litakuwa ni Akatanyukwile. Sihitaji kuwekewa mheshimiwa, hata ndani ya bunge nitamuomba Mheshimiwa Spika, kama hakuna sheria inayonilazimisha kwamba labda pengine nisipoitwa mheshimiwa mimi nakuwa ni muhaini, basi mimi sitopenda kuitwa mheshimiwa. Sitopenda kupita kutumia lounge ya VIP.
Sitopenda. Nitatumia lonji ya kawaida na wananchi, kwa sababu mimi ni mtumishi wa wananchi. Kwa nini mimi nijitenge nianze kupita kwenye lonji ya VIP? Sina sababu. Kwa hiyo sina kitu chochote ninachokifuata, kwamba nafuata mtaji, kwamba nafuata heshima, kwamba nafuata title. Sifati kitu chochote katika hivyo vitu vyote. Mimi nafuata kuwatumikia watu wa mkoa wa Kagera, jimbo la Bukoba mjini kwanza, alafu nitakwenda nitasambaa hata kwenye mkoa mzima. Mimi ndo kuna vitu nitakuwa navifanya ambavyo ni vya kusaidia watu wote wa mkoa wa Kagera. Hiyo nitakuja kuzungumza kwa siku nyingine. Sasa baada ya kuwa nimezungumza hayo, huwezi kutangaza kuingia kwenye siasa tena kwa kipindi hiki halafu ukakosa kuzungumzia swala hili lililopo mbele yetu. Nimekwisha lizungumzia kwa sababu limeingiliana na mazungumzo ya kuonyesha nimeingiaje na kwa nini, nini kimenisukuma. Mimi kwa kweli mada yangu kuu leo ningependa kuomba kutoa ushauri kidogo. Na ushauri wangu kwa wanasiasa, viongozi wetu wa ngazi ya juu, ngazi ya juu kabisa, wakumbuke wale ambao ni rika langu na pengine ninaowazidi kidogo, tuseme kuanzia kwenye miaka 58, 59 kwenda juu, tulio wengi haya masuala ya teknoloji hatuyajui. Haya masuala ya teknoloji yamekuja kuvuma na kushika kasi sana baada ya sisi kuwa tumekwisha songa mbele. Kwa hiyo hatuyajui na hatuyajui. Sasa isije ikawa kwa sababu yoyote ile ya madaraka yoyote ile watu wanasahau kwamba kujinyenyekeza kwa maana ya kwamba ya kukubali ukweli hakukufanyi uwe mjinga. Lakini kwenye hili jambo lazima tukubali, teknolojia ya habari na mawasiliano inamilikiwa na nyinyi, inamilikiwa na the young generation, ndio wanajua. Mimi ikiri kabisa, hata kuwasha television mimi nilikuwa sijui mpaka nadhani mwaka jana ndio nimeweza kujua kuwasha television. Kwa hiyo viongozi wetu wasije wakawa wanafanya makosa. Makosa hayo sasa hivi huwezi kuwafanya watu wasipate habari.